It is very illegal, ni kosa, ni kosa, ni kosa la jinai roho kuoperate duniani bila mwili. Tukumbuke Mungu ni roho, shetani ni roho. Kwa hiyo shetani akitaka kuingia hapa ndani hawezi akaja yeye kama yeye, kwa sababu akija yeye kama yeye tutashtuka na tutajua na tutakimbia. Mungu akisema aje kama yeye sasa hivi, tutakimbia humo ndani, kwa sababu roho kwenye Biblia ya Kigiriki inaitwa pneuma, ambayo tafsiri yake ni wind au pepo. Ndio maana kisicho na roho duniani huwa kinaitwa mzimu, na Mungu hayuko tayari kuitwa mzimu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuoperate duniani, ili shetani aweze kuoperate duniani, anahitaji mwili ili iwe legal kwa yeye kuoperate. Kwa hiyo ni illegal kwa Mungu, ni kosa la jinai kwa Mungu au shetani kuoperate kama spirit duniani bila mwili. Ndio maana shetani alipotaka kwenda pale Eden alifanya mkakati wa kumfuata nyoka. Mimi sijui walikubalianaje mpaka akatumia ule mwili, na ndio maana kwenye adhabu iliyotolewa kwa binadamu, mwanamke na mwanaume, shetani naye aliadhibiwa, na kosa lake ni kwamba alikubali kutumiwa na shetani kutekeleza ajenda ya shetani. Mungu anapotaka kufanya chochote duniani lazima ampate mwanamke na mwanaume. Roho Mtakatifu alipokuja duniani, cha kwanza kabisa kwenye Matendo ya Mitume 2, alijaa miili ya watu. Kwa hiyo pepo na Roho Mtakatifu, roho chafu na Roho Takatifu haziwezi kuoperate duniani bila mwili wa mwanamke wala mwanaume. Kwa hiyo silaha hatari ambayo Mungu anayo ni mwili wako na mwili wangu. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 2:1 alipokuja duniani kwanza alijaa miili ya wale watu Roho Mtakatifu, kwa sababu hawezi akaoperate duniani mpaka mstari wa pili mpaka mstari wa 3, hawezi akaoperate duniani pasipo mwili wa binadamu. Hatujawahi kuyaona mapepo mtaani, lakini watu tunaona kazi zao kwa kutumia watu. Sio, unanielewa? Hatujawahi kumuona shetani mtaani, ila watu tunaona kazi zake zikifanywa na wanawake na wanaume wachawi ambao wamekubali kutoa miili yao na roho za kichawi kukaa ndani. Ili Mungu naye aweze kuoperate duniani anahitaji mwili wa binadamu. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Sasa mwili wako unakuwa silaha pale unapouingiza kwenye maombi. Mwili wako unakuwa silaha pale unapouingiza kwenye maombi.